Hello, habari. Kwa majina naitwa Josephat Rioba au Bwana Shamba Rioba. Ni mtaalamu wa kilimo, pia ni mkulima. Karibu leo kwenye shamba letu la mahindi. Hapa tumelima mahindi, ni mahindi ya muda mfupi. Kwa hapa tunafanya kilimo cha umwagiliaji. Umwagiliaji wa kutumia mitaro, tunatiririsha maji. Kwa mahindi yetu tuliyapanda mwezi wa 8, tarehe 9 mwezi wa 8 ndio tulipoyapanda mahindi yetu kwa kutayarisha shamba. Baada ya kuyapanda mahindi yetu tumeyawekea mbolea yenye kiwango kikubwa cha DAP kwa ajili ya mizizi yetu kushika vizuri. Baada ya hapo tulitumia mbolea za kukuzia zenye kiwango kikubwa cha nitrogen ili mimea yetu endelee kukua hasa hasa na kuwa ya kijani. Baada ya mimea yetu kufikia hatua ya kukaribia kutoa mbelewele, tuliwekea mbolea zenye kiwango kikubwa cha kani, yani calcium, kwa ajili ya kuimarisha matunda yanayotengenezeka yale matunda, yani maanake mahindi. Pia katika mahindi yetu haya, wakati tunaandaa shamba letu, tuliweza kukumbana na changamoto ya viwavi jeshi vamizi, ambapo kitaalamu vinapendelewa kuitwa kwa jina la fall armyworm. Ila kwa viwavi jeshi vamizi tulipiga viuatilifu kadhaa, kwa mfano viuatilifu ambavyo vyenye viambata kadhaa, kwa mfano vyenye abamectin, tulitumia viuatilifu kama dudu wa selamectin na dudu tukaweza kuwadhibiti vizuri. Kwenye shamba letu hapa, kwa kuwa tulichanganya na Chinese, hatukuweza kufanya palizi ya mkono. Tuliweza kufanya palizi ya kutumia jembe, tumeweza kutumia palizi ya kung'olea. Kitu cha tofauti kabisa kwenye shamba letu hapa ni kwamba tumeanza kwanza na Chinese. Ile Chinese imetupatia mapato. Baada ya hapo sasa ndo tunakaribia kupata mapato kwa mahindi. Pia kitu kingine hapa tunaambiwa tunamwagilia, kwa hiyo maji huwa tunavuta kutoka umbali wa mita 400. Kule ndo kuna mto. Sasa ule mto huwa tunatumia mipira, tukishafunga na mashine pale, tunaweka petroli, tunavuta maji, yanakuja yanaingia kwenye hii mitaro, tunakuwa tunamwagilia na tunachepusha maji yanaingia humu. Tukimwagilia mahindi yetu tunakaa wiki moja, baada ya siku 7 ndo tunamwagilia. Kwa hiyo kama mkulima inatakiwa upige vizuri hesabu zako kabla hujaja shambani, kwamba naenda kulima eneo lenye ukubwa kiasi gani, naenda kulima nini, je, mahitaji yake ni yapi, ili niweze kulima kuanzia mwanzo hadi mwisho bila kupata changamoto. Mfano, mahitaji ya msingi kabisa mkulima ili uende kulima, cha kwanza utatakiwa uwe na eneo, aidha ni la kwako au la kukodisha. Uhakikishe kwamba eneo lako linatumia kilimo cha umwagiliaji au kilimo cha mvua. Kama shamba lako linatumia kilimo cha umwagiliaji, hakikisha kwamba lipo karibu na chanzo cha maji. Na sisi ndio kigezo kikubwa tulichokizingatia, shamba letu lipo karibu na chanzo cha maji. Pia hakikisha mkulima kwamba unachagua mbegu bora. Sisi tulichagua mbegu bora ya mahindi kutoka kwenye makampuni ambayo yamesajiliwa na mamlaka husika. Pia tulitumia mbolea. Hakikisha kwamba unakuwa na mbolea. Na shamba lako litatumia mbolea kiasi gani, unapiga hesabu. Sisi tumechagua mbolea kutoka kwenye makampuni ambayo yanatambulika na tulichukua mbolea bora ndio tukaweza kuzitumia hapa. Kwenye kudhibiti wadudu au visumbufu vya magonjwa, kikubwa zaidi ni kuangalia hatua zile ambazo visumbufu vya magonjwa vinasumbua sana. Hasa hasa wakati ule ambao muhindi umeota. Wakati ule muhindi umeota, kuna wadudu hasa hasa jamii kama ya panzi huwa wanaufyeka ule muhindi, wanaukata. Sasa wale wadudu ambao wanaukata ule muhindi inatakiwa utumie kiuatilifu kuwadhibiti. Unaweza ukatumia kiuatilifu kama dudu wili katika mchanganyiko ambao unastahili kama inavyoelekezwa ukawadhibiti, au kiuatilifu chochote kile ambacho utashauriwa na wataalamu. Pia wakati ambao muhindi umekua, unaendelea kukua kabla ya muhindi haujatoa hizi mbelewele, huwa unasumbuliwa sana na wadudu hawa ambao ni viwavi jeshi vamizi, yani fall armyworm. Kwa hiyo kwa muda huo unaweza ukatumia dawa zingine, yaani hivyo viuatilifu kama dudu hili au dudu wa selamectin na profenofos, viuatilifu ambavyo vina kiambata kwa mfano cha profenofos, ukaweza kuwadhibiti. Viuatilifu ni vingi sana kutegemeana na eneo lilopo, pia kutegemeana na makampuni mbalimbali. Kwa kiujumla kabisa, wadudu huwa kwenye zao la mahindi hawasumbui sana ukilinganisha na mazao mengine kama mboga mboga, hasa hasa mfano Chinese. Tulilima hapa mazao mawili, Chinese na mahindi. Ila kila wakati tulikuwa tunadhibiti wadudu kwenye Chinese, ila sio kwenye mahindi. Kwenye mahindi kwa kweli tulikumbana na wadudu wawili tu. Kwa hiyo mahindi ni zao ambalo ni tuseme kwamba lina urahisi wake kwenye kulilima.
Hasa hasa kwenye kulitunza, kwenye gharama za kuandaa shamba, kwenye kulitunza, ukija kulinganisha na mazao mengine, hasa hasa mazao ya mboga mboga. Na kwenye mtu ambaye amebanwa na majukumu, anaweza kalima zao la mahindi, kwa sababu kwa siku akaja akatenga siku yake akapanda, akatenga siku yake akamwaga maji, akapalilia, akaweka kiuatilifu, akaweka mbolea, atavuna. Kwa ndo hivyo. Kwa mtu ambaye ndio anaanza kilimo cha mahindi, mfano kwa eka moja, tupigie hesabu kwa eka moja, itamlazimu awe angalau na kilo 8 za mahindi. Maana tunajua mahindi mara nyingi yanakuwa packed kwa kilo mbili mbili. Kwa atakuwa na mifuko 4 ya mbegu ya mahindi ya kampuni aliyoichagua. Unaona? Pia atatakiwa kama ni eka moja awe na mifuko 3 ya mbolea. Mbolea ya kupandia yenye kiwango kikubwa cha DAP, mbolea ya kukuzia yenye kiwango kikubwa cha nitrogen na mbolea ya kuzalishia yenye calcium kwa wingi. Pia maana hapo mifuko 3 ya mbolea. Pia atatakiwa awe na viuatilifu angalau hata lita nusu lita ya kiuatilifu, mfano duduili au kiuatilifu chochote kile ambacho ataona kinafaa kulingana na eneo alilopo na urahisi wa kukipata. Pia itamlazimu atenge budget kwa ajili ya kutayarisha shamba kulingana na bei ya kulimia trekta kwa shamba, inaweza ikawa angalau shilingi laki elfu hamsini mpaka 70,000 kulingana na eneo na upatikanaji wa matrekta. Anaweza kaandaa shamba akalifanyia shamba lake harrowing kwa shilingi 40,000 mpaka 50 au zaidi kulingana na eneo lake alilopo. Pia atakiwa awe na gharama ya wapandaji, watu watakaomsaidia kupanda shambani kwake. Anatakiwa awe na gharama ya palizi, angalau palizi 2 sasa. Pia anatakiwa awe na gharama kwa ajili ya kuweka mbolea mara 3. Pia inatakiwa awe na gharama kwa ajili ya kupulizia viuatilifu. Ila gharama ya kupulizia viuatilifu huwa sio kubwa sana. Kama ni mkulima ambaye anafanya kilimo cha umwagiliaji, hasa hasa huu umwagiliaji kama tuliofanya sisi wa kutiririsha maji, itatakiwa awe na gharama ya kutosha kwa ajili ya kuvuta maji yake kutoka kwenye chanzo cha maji. Mfano sisi tunatumia mafuta. Kwa maana tunatumia mafuta ya petroli ili kuendesha mashine zetu ambazo zinavuta maji. Kwa hiyo itakiwa aandae kiwango kikubwa. Kwa hiyo kwa mfano kama sisi, gharama kubwa sana inaenda kwenye mafuta ya petroli kwa ajili ya kuendesha mashine. Inakuwa ni nusu nusu, gharama zingine na mafuta vinakuwa ni nusu nusu. Ila mkulima anaweza kutumia mbinu nyingine za umwagiliaji, kwa mfano umwagiliaji wa matone au umwagiliaji wa kutumia ile sprinkler, au kama ametegesha maji kutoka milimani anaweza kumwagilia kwa umwagiliaji wa kutumia gravity. Akatumia gravity. Kwa namna hiyo. Kwa hiyo gharama zinaweza zisifanane sana kwenye eneo moja na lingine, ila tunachopata ni makisio au ule mwanga ambao utamsaidia mkulima. Kwa kumalizia malizia kabisa, namshauri mkulima awe ni mkulima mwenye mwendelezo, awe mtu ambaye anafanya consistency. Leo atafanya, pia kesho ingawa kuna changamoto anaweza kukabiliana nazo mbili tatu, azichukulie kama sehemu ya kujifunza ili aweze kuboresha, kesho aweze kufanya, kesho kutwa afanye. Naamini kwamba itafika wakati ataweza kufikia yale malengo anayoyataka. Hauwezi ukaanza na kufanikiwa kwa siku moja, labda kama una bahati kubwa sana, ila maana yake tunafanikiwa kwenye kile tunachokifanya kwa muda. Kilimo chetu cha mahindi kina faida kadhaa. Moja kabisa ni chakula. Kama tunavyojua kwamba mahindi ni zao kuu la chakula, yani lina wanga, lina kiwango kikubwa cha wanga, na kwa asilimia kubwa ya Watanzania tunatumia muhindi. Kwa hiyo tunaweza ukavuna ukatumia kama chakula ndani. Pia muhindi unaweza kukusaidia kupata kipato. Ukauza mahindi yako kwenye soko la ndani au ukapeleka hata nje ya nchi panapohitaji. Kwa kuwa sasa hivi ukiangalia kwa sasa hivi mazao ya mahindi iko juu sana. Kilo moja ya mahindi iko juu, kwa utapata pesa. Ni kitu chepesi kwenye kuendesha. Kwenye kuendesha na pia kinakupatia faida. Ila pia faida nyingine kwenye zao la mahindi ni rahisi kulima muhindi kwenye eneo kubwa sana na ukalisimamia kiurahisi ukilinganisha na mazao mengine hasa mboga mboga. Pia kwenye kilimo cha mahindi unaweza ukatumia muhindi kama kuchoma. Mfano sasa hivi mahindi yamekuwa ni biashara kubwa sana. Ninaweza nikawa na utafiti ambao sijaufanya sana, ila kwa kuangalia tu na ukiangalia mijini watu wengi sana wamejiajiri kwenye mahindi ya kuchoma, hasa maeneo ya mijini. Kwa hiyo mahindi yana uhitaji mkubwa sana na pia ni zao ambalo linakuwa kwa kasi sana. Hasa kwa hiyo kama uko maeneo ya ukanda wa mjini, maeneo ambayo kuna maji, maeneo ya mabondeni, ukanda wa bondeni ambao unaweza kumwagilia na kushauri ufanye kilimo cha mahindi. Kitakupatia faida na usumbufu wake sio mkubwa sana.
Asante.